Ni lazima ufahamu umisheni ni nini. Bila kusahau niwape hongera wahudumu wote waliosimama na kuhudumu madhabahuni pa Bwana, waimbaji, vikundi mbalimbali. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa wakati huu tunakwenda kujifunza kwa habari ya umisheni. Nitakwambia vipengele ambavyo tutapita, kwa sababu hili ni somo, na kama ni somo ni vizuri ukafahamu na ukajiandaa kwamba nitapita kwenye maeneo gani, na Mungu atusaidie tuweze kuyamaliza maeneo yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina. Kwa wale wasionifahamu kwa jina naitwa Mchungaji Labani, ndilo jina ambalo ninatumia na ninachunga kanisa la TAG pale Mizani, ndiko ambako ninamtumikia Mungu. Kwa hiyo niwakaribishe sana nyumbani mwa Bwana wakati huu ili tuweze kujifunza maneno ya Mungu kama sehemu ya ufunguzi wa semina yetu na kongamano letu la vijana, na somo hili la umisheni ndilo ambalo nimepata neema na kibali cha kuweza kusimama ili niweze kuwafundisha au kuwaelekeza nini maana ya umisheni. Kwa hiyo vipengele tutakavyopitia katika somo letu la umisheni, somo kuu kwa ujumla linasema umisheni ni kusudi kuu la Mungu. Umisheni ni kusudi kuu la Mungu. Yaani kusudi la Mungu kwa maisha ya mwanadamu ni umisheni. Utanielewa wakati tunaendelea na somo hili kwamba ni kwa namna gani umisheni ni kusudi kuu la Mungu. Huo ndio ujumbe mkuu. Lakini vipengele vile vidogo vidogo katika somo tutazungumza neno hili, kuishi ni umisheni. Yaani unapoishi wewe, unachokiishi ni umisheni. Kama haufahamu, inawezekana usiuishi umisheni, lakini ukifahamu, maana yake utauishi. Umisheni ni kusudi kuu la Mungu, na tutaangalia kwa habari ya kusudi na maono. Nini maana ya mambo haya mawili, kusudi na maono? Tutayazungumza mambo haya. Tutaangalia maono na umisheni. Hata kama nitaenda haraka kwa sababu nitarudia, itakuwa haina neno. Tunaelewana wana wa Mungu? Maono na umisheni. Tutazungumza kwa habari ya maono na umisheni, lakini pia tutazungumza kwa habari ya umisheni katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale umisheni ulifanyika. Kwa hiyo tutaangalia ni kwa namna gani umisheni ulifanyika katika Agano la Kale. Tutaangalia pia umisheni katika Agano Jipya. Tutaangalia umisheni katika Agano Jipya. Tunapoendelea tutaangalia umisheni wakati wa sasa. Sasa tunapoishi umisheni unaendelea. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Halafu tutaangalia katika umisheni wakati wa sasa, tutaangalia ni kwa namna gani ninaanza kuishi huo umisheni. Ni kwa namna gani ninaanza kuishi. Kwa hiyo tutaangalia mambo 12 yatakayokusaidia kusudi uweze kuishi. Watu wengi wako wanasogeza siku lakini hawaishi. Tutajifunza ili uanze kuishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na utajua kwamba ninasogeza siku au ninaishi. Utajua. Wengi utakuja kujigundua, mimi ninasogeza tu siku, kumbe siishi. Unaposema unaishi, kuna maana yake. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu atusaidie sana kuelewa. Amina. Tutakwenda kuangalia maandiko katika neno la Mungu na yatatusaidia kuweza kutafakari. Tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Naam. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umenipa neema na kibali kuweza kusimama mbele ya watoto wako kulisema. Bwana, ujumbe huu ni ujumbe ambao Mungu umekusudia wajifunze siku ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukanitumie, mimi ni chombo kilicho kitupu, yote akatoke kwako kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Maandiko yanasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, hata mwisho wa nchi. Mungu ametuumba tukiwa tumepewa kusudi, na kusudi tulilopewa ni kwenda ulimwenguni mote tukaihubiri Injili. Hata alipo waumba na alipomuumba mwanadamu wa kwanza, kusudi la Mungu lilibaki hili hili, kwamba watu waanzie Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na hata mwisho wa nchi. Anazungumza katika kitabu cha Mwanzo kwamba zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi. Maana yake Mungu anataka watu waweze kukaa katika hali ya kuijaza nchi. Hatamani sana kile ambacho kilifanyika cha kujenga mnara. Mungu anatamani habari njema na uweza wake ufahamike ulimwenguni mote. Na ndio maana hata walipojenga mnara wa Babeli, walipojenga, Mungu aliwachanganyia lugha, alichafua lugha. Lengo alitaka watawanyike ili kwamba waweze kuwafikia ambao hawajafikiwa. Hata Yesu mwenyewe anasema enendeni ulimwenguni mwote. Kwa hiyo kuna kusudi la Mungu katika kila maelekezo aliyotoa katika kila wakati. Kusudi ni jambo tunaloliishi. Jamani, haleluya. Kusudi, kile unachokiishi ndicho kusudi. Kwa maana gani? Ukisoma maandiko, mmoja asome Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Tutamuona Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikipata msomaji wa haraka atanisaidia, kwa sababu ni somo natamani tupite kwenye maandiko mengi zaidi.
Yohana 4:34 inasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, na yatenda mapenzi yake aliyenipeleka.
34.
Nitarudia. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, na yatenda mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Amen. Kwa hiyo kuishi kwa Yesu, kusudi lake, kusudi, chakula chake kinachomfanya awe hai ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa anaishi Yesu kwa sababu kusudi lake ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mgeukie jirani yako, mwambie tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maana kuyafanya mapenzi ya Mungu ndilo kusudi. Kama hauyafanyi mapenzi ya Mungu, bado haujaanza kuishi. Unasogeza siku. Wasogeza siku ni wengi. Utajifunza ni kwa namna gani unayajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu analiishi kusudi la Mungu. Anasema chakula changu, yani uwepo wangu ndio huu duniani. Maana chakula ndicho kinachomfanya mtu aendelee kuwa hai. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kile ambacho kinamfanya Yesu aendelee kuwepo ni kwamba kusudi lake ayafanye mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni umisheni kwa wanadamu. Biblia yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni kitabu cha umisheni. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna kuishi agizo. Agizo. Luka sura ya 19 mstari wa 10.
Kuna kuishi kusudi, lakini kuna kufanya agizo. Kusudi unaliishi ndicho chakula, lakini agizo unatafuta agizo, unaambiwa maelekezo, unatoka kupambana. Soma Luka sura ya 19 mstari wa 10. Luka sura ya 19 mstari wa 10. Tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo jinsi ambavyo sio anaishi tu, hapa anatoka kupambana kwa lile agizo alilonalo. Karibu.
Luka 19 mstari wa 10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kila kilichopotea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo kitu anachokifanya, agizo alilopewa, agizo ni kutafuta. Wewe unaishi kwenye nini? Yaani kusudi lako ni nini? Yale unayoyafanya kusudi lako ni nini? Chakula chako ni nini? Ni nini ambacho kinakufanya uwe hai? Lakini unachotafuta kufanya ni nini? Unachokusudia na kile ulichoagizwa, hayo mambo mawili yanatufanya tumpendeze Mungu. Tafuta kuishi kwenye kusudi la Mungu. Tafuta kufanya maagizo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ukisoma Biblia utamuona Mungu alimuumba Adamu na Hawa kwa kusudi maalumu. Palikuwa na kusudi, na ndio maana akamuumba Adamu na Hawa. Ukisoma sura ya kwanza mstari wa 28 kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, utaona Biblia inasema zaeni mkaongezeke. Maana yake kusudi, mahali ambapo wanatakiwa kuishi ni kwamba wampendeze halafu waongezeke. Jina la Bwana na libarikiwe. Lakini Mungu alipomwambia Ibrahimu atoke katika nchi yake, katika sehemu aliyozoea, alikuwa na kusudi maalumu. Anasema huko nitakufanya uwe taifa kubwa. Maana yake kuna kuongezeka. Haleluya. Mungu anatafuta mwanadamu aishi kwenye kuwasaidia wengine watoke dhambini na wamjue yeye. Nasema utoke kwenye mazoea umjue Yesu. Umisheni ni namna ya kusikia kile Mungu alichokuambia. Utoke Yerusalemu yako, uende Uyahudi, uende Samaria, hata mwisho wa nchi, kama ambavyo Ibrahimu aliambiwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2, anaambiwa utoke wewe katika nchi yako, nitakufanya kuwa taifa kubwa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Jina la Bwana na libarikiwe. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kwa kusudi maalumu. Kwa kusudi maalum alikuja ulimwenguni. Alikuja ili alitimize kusudi la Baba. Yaliyoharibika yatengenezwe, yaliyotengenezwa na Ibilisi yavunjwe, ili ufalme wa Mungu usimame. Kama unanielewa sema amen. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Naomba aliyopata na asome tafadhali. Karibu sana vijana.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, ili azivunje kazi zote kazi za Ibilisi.
Amen. Kwa hiyo kusudi la Yesu katika kutafuta kwake, alidhihirishwa mwana wa Adamu, alidhihirishwa mwana wa Mungu ili apate kuweza kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Kijana, unalo kusudi la kuvunja kazi zote za mapepo wachafu kwa jina la Yesu. Unapozifanya, unapokutana na mtu ni mgonjwa, unafanya nini? Kuna wengine wanaogopa. Unapoogopa maana yake wewe hauishi, unasogeza tu siku, kwa sababu Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Walio wagonjwa kwa jina la Yesu lazima wapone. Walio na dhambi katika jina la Yesu lazima waokoke. Maana tunavunja kazi za Ibilisi.
Bwana wetu Yesu Kristo ni ili kwamba azivunje. Huo ndio umisheni. Yaani kunakuwa na mission, kunakuwa na kusudi la wewe kuwepo hai. Mungu akusaidie utimize makusudi ya Bwana. Nasema utimize makusudi ya Bwana. Na ili uweze kuishi lazima ujue maono. Maono ni nini? Mmoja asome kitabu cha Methali 29 mstari wa 18. Ili uweze kuishi kusudi la Mungu lazima ujue maono. Methali 29 mstari wa 18.
Methali 29 mstari wa 18 nasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Amen. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Uwe na maono, jizuie kwenye mambo maovu, jizuie kwenye mambo yasiyofaa, ili kwamba uishike sheria ya Bwana na umpendeze Bwana katika jina la Yesu. Unapojizuia kwenye mambo maovu, unapojizuia kwenye mambo yasiyofaa, unapotunza muda wako wa ujana, maana yake unafanya umisheni. Kama unanielewa sema amen. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema sina raha juu ya hili. Kwa hiyo ni swala la kumkumbuka. Haleluya! Umisheni. Wewe unamkumbuka Mungu? Kama humkumbuki, maana yake you just exist, you are not living. Wewe uko tu, lakini sio kwamba unaishi. Mgeukie jirani yako, mwambie kusudia kuliishi kusudi la Mungu. Mwambie tena, kusudia kuliishi kusudi la Mungu. Yesu Kristo alikuja duniani na akaweka nguvu kubwa kwa ufalme wa Mungu na umisheni ili kuleta habari njema kwa watu wote. Alikuja ili kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu, yani hata injili yake ilikuwa ni hii: tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ndicho alichokuwa anakifanya. Nini? Anatafuta kutimiza kile Mungu alichokusudia. Wewe unapokuwa kwenye maeneo unayokuwa, unatafuta nini? Unajizuia kwenye mambo gani? Kama kila kitu unafanya hauna maono, na pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Lakini kwa sababu tuna maono ya kumtumikia Mungu, kwa sababu tuna maono ya kwenda mbinguni, kuna mambo tunajizuia, kuna mambo tunayakataa. Tuna maono ya kuliishi kusudi kuu la Mungu. Mungu anataka tuishi naye milele na milele. Na ndio maana kila mpango ulioharibiwa na shetani, mpango wa Mungu, Mungu alisimama tena na kutengeneza mpango wa kuimarisha kusudi la kuishi na mwanadamu. Kama unanielewa sema amen. Bustani ya Edeni, mpango ulipoharibika, Mungu akafanya mpango mwingine, na ule mpango Mungu akatembea na mwanadamu kwa namna ya dhamiri. Dhamiri ilipoharibika ya Kaini, Mungu akafanya mpango kwa Ibrahimu. Ibrahimu akatembea kwa imani. Imani ilipoharibika, Mungu akatengeneza sheria, akatembea na mwanadamu kwa sheria. Sheria ilipoharibika, Mungu ametengeneza neema ili kwamba aishi na mwanadamu. Haleluya! Kilichoharibika waliposhindwa kutii, kutembea kwa usafi katika bustani ya Edeni, Mungu hakumwacha mwanadamu, kwa sababu kusudi lake akae na mwanadamu. Haleluya! Usimkatie tamaa mtu aliyeko dhambini. Mungu hakumkatia tamaa. Umisheni ndio kusudi kuu la Mungu. Kuanzia mwanzo Mungu anamtafuta mwanadamu. Ukisoma Biblia inasema uko wapi mwanadamu? Maana yake Mungu anamtafuta mwanadamu. Anaona mwanadamu ameondoka kwenye usafi. Maana mwanadamu ameishi vipindi vyake sita. Wote sema vipindi sita. Sema tena vipindi sita. Kipindi cha kwanza mwanadamu ametembea na Mungu kwa namna ya usafi au ukamilifu. Ukamilifu ulipoharibika, Mungu akatembea na mwanadamu kwa namna ya dhamiri. Kaini akawa akitembea katika hali ya dhamiri. Dhamiri ikiharibika anakunja uso. Kama unakumbuka, Kaini Uso kwa habari ya ndugu yake Habili. Kama unakumbuka, punga mkono wako namna hii. Ilipoharibika ile hali ya dhamiri, Mungu akatengeneza mpango mwingine wa imani, akatembea na baba wa imani. Baba wa imani akatembea, akatembea, ikafika mahali akachoka kusubiria kwa imani, akampata mtoto kwa Hajiri kinyume na imani. Mungu akaona ni sawa, lakini mtoto wa imani yupo. Mtoto wa imani akapatikana, akaona okay, sasa nibadilishe, nitembee na mwanadamu kwa namna ya sheria, maana kwa imani ameacha kutembea na mimi, ameleta tatizo. Alipoacha mwanadamu kutembea kwenye kipande cha Mungu, mwanadamu akaishi kwenye matatizo. Bwana atusaidie sana. Kwa Ibrahimu kukosa imani, akatembea kwenye matatizo mwanadamu. Kwa Adamu kukosa kutembea kwenye usafi wa kimungu, kwenye maelekezo ya kimungu, akatembea kwenye shida. Kaini alipoacha kutembea kwenye dhamiri njema, akaingia na shida, akawekewa alama ya laana, akateseka. Lakini pia kwenye sheria, mwanadamu alipozivunja sheria, wana wa Israeli wakapewa Sabato. Wote sema Sabato. Zile Sabato walipewa wana wa Israeli. Jamani, Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Nataka nikuonyeshe ni kwa namna gani. Unajua tunaposema Sabato, kuna Sabato kwa namna tatu. Bwana tusaidie sana. Kuna Sabato kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Yaani Mungu akafanya kazi, halafu akafanya nini jamani? Akapumzika. Haleluya. Sabato ya aina ya pili ni Sabato ambayo ni ya wana wa Israeli. Wote sema ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakapewa namna ya kupumzika, wapumzishe mashamba yao. Ile ilikuwa ni sheria yao ya milele, wana wa Israeli. Bwana tusaidie sana. Lakini namna nyingine ya Sabato ni Sabato ya watakatifu wa Mungu. Imesalia Sabato moja ya watakatifu wa Mungu, ndivyo maandiko yanavyosema. Hizo ni aina tatu ya Sabato. Kama unanielewa sema amen. Halafu Sabato za wana wa Israeli tu, tusiziingilie. Za wana wa Israeli tu ziko nne. Ya kwanza ni ile kwamba apumzike siku ya saba. Ya pili apumzike mwezi mpya. Ya tatu apumzike mwaka wa 50. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mwanadamu akatembea kwenye sheria. Mwanadamu katika taifa la Israeli walipozivunja zile Sabato, Mungu akaandaa mpango mwingine, ni mpango wa neema. Mungu anamtafuta mwanadamu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Umisheni lazima utimie kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu inapaswa aishi kulingana na neno la Mungu. Yaani, ili uweze kuishi kusudi la Mungu, ishi kulingana na neno la Mungu. Umisheni ni kufanya makusudi ya kuwepo kwa kanisa. Kwa nini kanisa lipo? Kanisa lipo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Huo ni umisheni. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na apewe sifa. Na kama unaandika, umisheni ni nini? Umisheni ni kazi ya Mkristo kutimiza agizo kuu la Kristo, yaani kupeleka habari njema, kuanzisha na kuendeleza makanisa kwa njia ya kuvuka mipaka. Umisheni. Nitarudia tena ili uandike. Umisheni ni kazi ya kanisa au Mkristo kutimiza agizo kuu la Kristo, yaani kupeleka habari njema ya Kristo, kuanzisha na kuendeleza makanisa kwa njia ya kuvuka mipaka. Huo ni umisheni. Ni kazi ya kanisa kutimiza agizo kuu la Kristo, yaani kupeleka habari njema za Kristo, kuanzisha na kuendeleza makanisa kwa njia ya kuvuka mipaka. Unavuka mipaka ya kitamaduni, sio utamaduni wako. Unakwenda kwenye watu ambao ni nje na utamaduni wako. Lengo unachopeleka ni habari njema. Ninakusihi kijana, hakikisha unavuka mipaka yako ya kiutamaduni, unawafikia walio nje na utamaduni wako ili wamjue Kristo. Lakini pia Ni kuvuka mipaka yako ya kijiografia, sio tu ya kiutamaduni, ya kijiografia. Yale maeneo yako, mipaka yako ya kijiografia, ya kieneo, unavuka. Lakini pia ni kuvuka maeneo yako ya lugha yako. Na ndio maana nasema tumetuma wamishonari nchi za nje, sehemu ambapo hawaongei kabisa ile lugha, wanapelekwa ili kwamba waende wakaifanye kazi ya Mungu ya kufikisha habari njema ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unavuka mipaka yako. Kuna maeneo utafika kwa ajili ya umisheni, itatakiwa ule vile ambavyo kwa utamaduni wako hauwezi ukala. Lakini kwa ajili ya kupeleka injili ninakusihi jikaze ule kwa sababu ya kufikisha injili. Kama kitu sio dhambi, kama kitu sio kinyume na injili, kula ili wale ulionao pale waweze kuelewa huyu ni wa kwetu. Bwana tusaidie sana. Kuna maeneo wanakula panya. Umewahi kusikia? Umewahi kusikia? Kwa ajili ya kupeleka habari njema ufalme wa Mungu, unapozungumza kwa habari ya umisheni, inapofika sehemu hiyo kula panya, na wewe inakubidi ule nini jamani? Ule nini? Kuna watu wanategea hata kusema. Inatakiwa ule nini? Panya ni mtamu kama kuku. Ninayekwambia nimefanya umisheni na hivyo vitu nimekula, na wale watu niliokuwa nao waliokuwa wanatoka Mozambiki, ni Msumbiji, si ndio? Msumbiji. Wakawa ni marafiki zangu, wakaikubali imani yangu, lakini chakula chao cha heshima wanakutengea panya. Usiogope, kwa ajili ya kazi ya Bwana ninakwambia utakula, usiogope. Mtu anasema, nilikuwa na kinyaa mimi. Kupeleka habari njema kuna gharama. Bwana tusaidie sana. Yesu alikuja akavaa mwili wa kibinadamu, akajitoa. Mungu akaacha heshima yake. Wewe ni nani unaogopa vitu vya kawaida hivi? Mimi nawaangalia tu. Niliwaambia nifundisheni, wakati mnamla mnamumunya, mnafanya nini? Nikagundua wanatafuna kama nyama. Nikala, nikakaa nao, wakaipokea habari njema ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo umisheni ni kujitoa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Usiogope, kwani nimebadilika? Jamani, nimebadilika. Nisingewaambia mngejua. Maana kuna watu ni wastaarabu, wastaarabu kweli. Yaani kama vile akiingia chooni anaacha mdomo nje. Kwa ajili ya kazi ya Bwana tuyakubali yote. Jamani, haleluya. Lakini pia umisheni katika Agano la Kale, umisheni unazaliwa katika vitabu vya Musa, unazaliwa umisheni unazaliwa katika vitabu vya Musa. Maana yake vile vitabu vitano vya kwanza katika Biblia, kitabu cha Mwanzo, Kutoka, vile vitano vya mwanzo alivyoandika Musa, maana yake umisheni unazaliwa. Mwanadamu alianguka dhambini. Ukisoma Mwanzo sura ya 3. Je, kusudi la Mungu liliharibika? Hapana, halikuharibika. Anguko lilipotokea ndilo lilileta hitaji la utume wa Mungu au ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukombozi unatokea kwa sababu mwanadamu amekusudia kumpata Mungu na Mungu amekusudia kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anapata kuokolewa. Ukisoma vitabu vile vya Musa, vile vitabu vitano, Pentateuch books, vile ukivisoma unakuja unagundua kwamba mwanadamu katika Agano la Kale anakuwa ameanguka, lakini Mungu anamtafuta na anampata mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma vitabu vya historia pamoja na cha Joshua, nimekuambia tutapitia Agano la Kale, kitabu vya historia na kitabu cha Joshua, maana yake ufalme katika umisheni, ushindi kwa kumtii mfalme.
Inaonekana jinsi ambavyo Joshua anatembea akilitimiza kusudi la Mungu, akimtii mfalme, akiyafanya yale mapenzi ya Mungu. Katika uwepo wa Mungu wanasonga mbele na ushindi unapatikana. Ile yote ilikuwa ni kazi ya umisheni. Mungu anamtafuta mwanadamu na kwa utii wake mwanadamu anapatikana. Na ndio maana hata wokovu unapatikana kwa mtu kutii. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ni vitabu vinavyoonyesha jambo hilo, lakini kuna vitabu vya ushairi au hekima kwenye vitabu vya Agano la Kale, vitabu vya hekima au ushairi. Hivi vitabu ni katika vinaonyesha mpango wa Mungu hauwezi kukwamishwa na mashtaka ya shetani wala mateso. Mpango wa Mungu. Ukisoma vitabu hivyo vya ushairi pamoja na hekima, unaona kitabu cha Ayubu. Maana yake mpango wa Mungu haukwamishwi kwa mashtaka ya shetani au kwa mateso. Ayubu anateswa ili azuiliwe asiwe analiishi kusudi la Mungu. Yule mwanamke anamwambia mkufuru Mungu ufe, anataka umisheni uishie pale. Anazungumza Ayubu, anasema nipate mema tu, mabaya yampate nani? Anaendelea kupambana pamoja na magumu anayopitia, analinda kuliishi kusudi la Mungu. Hata kama unapitia hali mbaya, ninakutia moyo, endelea kumshika Yesu. Upate mabaya tu, upate mema tu, mabaya yampate nani? Anang'ang'ana kuliishi kusudi la Mungu, anang'ang'ana kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo vinaonyesha jinsi hiyo, lakini ukiangalia hata kitabu cha Wimbo Ulio Bora, wangapi wanasoma Wimbo Ulio Bora? Vijana wa siku hizi hamsomi Biblia. Hiko ni kitabu, tena ni kitabu ambacho kinazungumza mambo ya mahusiano, lakini yale ni mahusiano ambayo yamekaa katika namna ya mwili yakifananishwa na namna ya roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kitabu kile katika kitabu cha Umisheni kinaonyesha mahusiano ya kijinsia chini ya agano la Mungu. Yaani ni kwa namna gani mtu hapaswi kuondoka kwenye uwepo wa Mungu. Ni mahusiano chini ya agano la Mungu. Pendo la kihisia na kimwili katika ndoa vinahitajika katika umisheni. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio maana unaona ni kama anamsifia mpenzi wake, maana yake pendo la Mungu linahitajika. Pendo la ndoa linahitajika katika umisheni, pendo lile la kindoa. Ndio maana hivi watumishi wa Mungu wanashauriwa waoe nini? Ili kwamba umisheni usonge mbele, maanguko yasiwepo. Ninakufundisha umisheni. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ukae vizuri, hakikisha unatembea vizuri kwenye namna ya mahusiano. Mahusiano mazuri yanakusaidia kukaa kwenye mpango wa Mungu. Acha kurukaruka. Nasema tulia kwa Bwana. Nasema tulia kwa Bwana. Kuna watu simu zao, nilikaa na kijana mmoja, yeye usiku kucha anaongea na wasichana. Nikamwambia, jamaa vipi wewe bwana? Wewe mbona kama hujaokoka? Akanijibu kilokole. Akanijibu nini jamani? Akaniambia, bwana, natembea nyumba kwa nyumba nawatia moyo. Yaani hizo simu hazipigwi mchana, usiku. Nasikia halo, Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu. Akikata simu ni za wanawake, ni za wanawake, ni za wanawake. Linda usafi wako ili ukae kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Unavyojichezea unaharibu kusudi la Mungu kwako. Bwana atusaidie sana. Jilinde. Jilinde, jitunze. Wale ambao ni wahubiri wakati wa usiku, nasema wapone kwa jina la Yesu. Kuna mtu hajaitikia. Maana simu za vijana wengi hazijaokoka, hazijakaa Nesi ametoka wapi? Wana ndugu gani na huyu? Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji, napokea kesi nyingi. Mtu yuko tu na kasimu, hakaonekanaji usiku ndo hello, hello baby. Baby, unamfungaga pampers yule wewe. Upone kwa jina la Yesu. Umisheni. Ndio maana nimesema hivi, kuna watu nikifika mwisho utagundua kumbe mimi siishi. Mimi nipo tu nasogeza siku. Kama unajichafua kwa namna hiyo, elewa kwamba hauliishi kusudi la Mungu. Sitaki nikudanganye, nataka nikwambie kweli. Mahusiano ya siri yote huwa yanapelekea mtu kufanya dhambi. Ninayakataa kwa jina la Yesu. Nasema ninayakataa kwa jina la Yesu. Kama unataka kuoa, siweke wazi tu, aje kwa mchungaji aseme mimi nimemuona fulani. Ache uongo wake, anakudanganya danganya. Na nyinyi mliodanganyika, mwache kudanganyika kwa jina la Yesu. Yaani hapa mimi sijalala na kuota wewe. Kweli? Hizi ni ndoto gani una? Nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Inawezekana kwenye hiyo glasi kwa chini umeweka picha yake. Usituchanganye kabisa. Kwa hiyo umisheni katika Agano la Kale unaonyesha ni kwa namna gani kila kitabu ukichambua inaelekeza ni namna gani ukae kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiangalia kitabu cha manabii, maana yake wafalme na makuhani walipaswa wasaidie watu kubaki kwenye agano la Mungu. Wafalme na makuhani, vitabu vya manabii wakubwa, walipaswa wabaki kwenye agano la Mungu, lakini hawakufanya hivyo. Na ndio maana wafalme walipowakosesha watu, Mungu akawapiga wale wafalme. Kwa nini? Wanasababisha watu watoke kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Umisheni katika Agano Jipya. Umisheni katika Agano Jipya, tunaona mfalme anatangaza utume. Yaani Yesu Kristo anatangaza kwamba nimekuja kwa kusudi la kumtafuta mwanadamu. Katika injili zile zote nne ambazo zinaandikwa, Mathayo, Luka, Marko na Yohana, hizi injili zote nne zinaonyesha ni kwa namna gani Yesu amekuja kutangaza kuhusiana na Mungu kumtafuta mwanadamu. Na ndio maana Yesu mfalme akaishi kama raia. Lengo ni kumtafuta mwanadamu. Nikwambie, Mungu akusaidie. Katika injili zile nne imekosekana injili moja. Mungu akusaidie uipate hiyo injili ya tano. Nimeongea lugha inawezekana hujanielewa. Injili ziko nne. Na wengi sana wanatumia muda mwingi kuzisema injili nne, ila wamesahau injili moja. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, kitabu cha Yohana, kitabu cha Marko. Hizi ni injili nne, ni vitabu vya injili. Kama mpaka hapo tunaelewana, sema amen. Injili moja ambayo imesahaulika ni injili ya wewe kuliishi neno la Mungu. Hiyo ni injili ya tano. Kama unanielewa sema amen. Maana yake pamoja na vile vitabu vinne vya injili, ishi na wewe injili, utamwona Bwana akikusaidia kukutunza na kukuhifadhi. Jina la Bwana na libarikiwe. Watu wengi wameharibu wengine kwa sababu wamesoma vitabu vya injili vinne lakini hawajaishi. Leo ninakukumbusha, umisheni ni kuishi injili, na injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa mwanadamu. Waliokombolewa na waseme amen. Nasema wamchao Bwana na waseme amen. Tunakwenda kuangalia kwa habari ya wakati wa sasa. Wakati wa sasa, umisheni kwa wakati wa sasa. Najua kuna vitu ambavyo ni vizuri ukavifahamu. Nimesema pale mwanzo Kimsingi, kama unatembea nje ya kusudi la Mungu, bado hujaanza kuishi. Utaanza kuishi kama utaliishi kusudi la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana asaidie sana. Kama utaliishi kusudi la Mungu, utaanza kuishi. Maana yake uwe mtu wa kuhubiri, uwe mtu wa kuishi maisha matakatifu, uwe mtu wa kumtumikia Mungu, hapo utaanza kuishi. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie sana. Kusudi la Mungu anataka tuishi, ila wengi hawaishi. They just exist, wapo tu. Sasa uishi. Tutaangalia mambo 12 yatakayokusaidia kuweza kuishi. Naomba tusome Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 inasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Naam. Amen. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake kama unaishi, ishi kwa ajili ya Kristo. Kama hauishi kwa ajili ya Kristo, maana yake bado haujaanza kuishi. Kama hauishi kwa ajili ya kusudi la Mungu, maana yake bado hujaanza kuishi. Lakini maisha yako, mipango yako, kazi zako ziwe ni kwa ajili ya Kristo. Yale yote unayoyafanya, kuishi ni Kristo, halafu kufa ni faida. Maana yake ninapokufa ninaongeza idadi ya watu mbinguni ambao wameshinda maisha ya dunia, na kwa Mungu hiyo ni faida. Haleluya. Kwa hiyo utaishi au unaishi ikiwa umeruhusu maisha yako yamwishie Kristo. Mungu akusaidie maisha yako yamwishie Kristo. Nasema Mungu akusaidie maisha yako yamwishie Kristo. Kuna watu kujua au kutokujua kusudi la kuishi kwao si muhimu kabisa. Yaani kuna mtu mwingine, yani kwamba ajue kusudi la kuishi kwake, yeye kwake sio jambo la muhimu. Yaani kutokujua kusudi la kuishi kwao sio jambo la muhimu. Lakini nikukumbushe, ni vizuri ukajua hivi ni kwa nini ninaishi. Umewahi kujiuliza hilo swali? Au nadhani unaishi ili ule, unaishi ili uolewe? Hapana, unaishi kwa sababu ya kusudi la Mungu. Utakwenda kujifunza kusudi la Mungu ni nini, ili na wewe pia kama ambavyo Yesu alifanya umisheni, kama ambavyo Paulo alifanya umisheni, kama ambavyo Petro alifanya umisheni, na wewe pia ufanye umisheni kwa jina la Yesu. Maana yake uishi kama ambavyo Kristo anataka. Anataka ufanye nini? Anataka umzalie matunda. Anataka utulie kwenye neema yake. Mambo 12 ambayo yanakusaidia kujua kusudi lako. Mambo 12 kuhusu kusudi. Mambo 12 kuhusu kusudi yatakayobadili mtazamo wako ili ujue kusudi. Mambo 12 yatakayobadili. Jambo la kwanza, kusudi lako liliumbwa kabla yako. Kusudi lako liliumbwa kabla yako. Yaani kabla ya wewe kuumbwa liliumbwa kusudi lako. Sasa litafute kusudi lako ni lipi. Kwa hiyo jambo la kwanza, kusudi lako liliumbwa kabla yako. Kabla ya jengo, kabla ya jengo kinachotangulia ni nini jamani? Ramani. Si ndio jamani? Kabla ya jengo kinachotangulia ramani. Kwa hiyo ili uweze kuliishi kusudi la Mungu, uelewe kabla ya kuumbwa wewe kusudi lako liliumbwa. Kusudi liliumbwa kabla yako wewe. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Utaona ni kwa jinsi gani Mungu ameliumba jambo hilo. Karibu.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na
Naam. Amen. Huu, asante. Huo sio uumbaji. Hiyo ni ramani. Hiyo ni kusudi. Haleluya.
Fanye mtu aliumbwa. Soma mstari wa 27 msomaji.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu sasa ndio akaumba mtu. Kwa hiyo mstari wa 26 anaonyesha ni kwa namna gani limetangulia kusudi. Kabla ya kuumbwa wewe, kusudi lilitangulia. Kama unanielewa sema amen. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10, neno la Mungu linasema hivi: ukiwa tumboni nalikujua. Haleluya! Yaani maana yake Mungu kabla ya kukuumba wewe aliumba kwanza kusudi. Kabla hujatoka na alikutakasa. Kwa nini anamtakasa kabisa huko? Kwa ajili ya kusudi. Ukiendelea kusoma anasema nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo ili uishi, elewa kwamba kabla ya kuwepo wewe, Mungu aliandaa kusudi lako. Umekuja kufanya nini? What is your mission? Kila mmoja alikuja kwa kusudi lake. Litumikie kusudi lako hata wakati wa mwisho na utakuwa salama. Tunamuona mtu mmoja kwenye Biblia, jina lake anaitwa Samsoni. Samsoni aliliishi kusudi lake kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kufa kwake, na kusudi lake alipewa kama mwamuzi kuwaua Wafilisti. Jamani, aliwaua hakuwaua? Aliwaua hakuwaua? Aliwaua mpaka inafika mwisho kabisa, pale ameshika nguzo anamcheka. Siku ya mwisho akafa na Wafilisti wengi kuliko siku za uhai wake. Maana yake alilitumikia kusudi lake ambalo liliumbwa kabla yake. Mungu akusaidie, litumikie kusudi la Mungu ambalo liliumbwa kabla yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, mambo 12 kuhusu kusudi lako yatakayobadili mtazamo wako. Jambo la pili, thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini upo duniani. Thamani ya maisha yako ipo kwenye kujua kwa nini upo duniani. Nimekwambia kuna watu hawaishi, wanasogeza siku. Nikimuuliza hapa mtu mmoja kwamba kwa nini upo duniani, hebu jiulize mwenyewe, nani anafahamu kwa nini uko duniani? Kwa hiyo ili kuweza kulijua kusudi lako, elewa kwamba thamani ya maisha yako ipo kwenye kujua kwa nini upo duniani. Huwezi kukitumia kitu sawasawa ikiwa hujui thamani yake. Hauwezi, hauwezi. Kuna sehemu panaitwa Mwadui, Shinyanga. Palikuwa pana madini mengi sana, dhahabu. Ila wakawa wanachezea tu. Simesikia hizo hadithi jamani? Wanachezea tu kama hawajui thamani. Inawezekana kijana unachezea tu maisha yako, haujajua thamani yako. Wewe ni wa thamani kuliko almasi. Wewe ni wa thamani kuliko dhahabu yoyote ile. Haleluya. Usichezee maisha yako. Mfagiaji ofisi inawezekana akakutana na cheki. Nikisema cheki mnaeleweka? Cheki ni karatasi iliyoandikwa. Kuna cheki ambazo wanaitwa open check, ambazo ni tayari kwa ajili ya kwenda kuchukua pesa. Asiyejua thamani ya cheki, kama ni anafagia, mfagiaji wa ofisi, ataidharau ile cheki. Kuna watu wanadharau maisha yao, lakini maisha yao ni ya thamani sana. Mungu akusaidie ujue kwa nini upo duniani. Bwana Yesu akusaidie sana. Bwana Yesu akusaidie sana. Wewe ni wa thamani kwa sababu umembeba Yesu. Nasema kwa sababu umembeba Yesu. Punda alikuwa ni wa thamani kwa sababu alikuwa amembeba Yesu. Na wewe ni wa thamani kwa sababu umembeba Yesu. Kwa hiyo tembea ukielewa hivyo, ishi. Kuishi ni Kristo, ishi kama Kristo anavyotaka, maana umembeba Yesu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kusudi. Urefu, ukitaka uishi maisha marefu, usijichanganye. Urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kusudi. Urefu wa maisha yako. Kwa mfano, chupa iliyotengenezwa maalum kwa kuweka maji ya baridi, ukiweka maji ya moto inabaki salama?
Jamani, inabaki salama? Kuna mtu hajanijibu, inabaki salama? Kwa hiyo ili uendelee kuishi, hakikisha unatunza utakatifu. Haleluya. Tunza utakatifu, utakuwa salama. Utaelewa kwamba urefu wa maisha yako umeumbwa kwa ajili ya kutumika kwa namna ya kimungu. Kwa hiyo usijidharau, kaa kwenye kusudi la Mungu, usitoke. Ukiondoka kwenye kusudi la Mungu, Yohana Mbatizaji Biblia inasema sauti ya mtu aliaye nyikani. Urefu wa maisha yake ulikuwa umekaa katika kwenye kusudi lake. Kusudi lake aliambiwa kae nyikani, ale asali mwitu na nzige, akakaa kule. Watu walimfuata, hawakumfuata. Ukikaa kwenye kusudi lako, watu watakuheshimu. Haleluya. Kama ni kuolewa, utaolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alipoondoka kwenye kusudi lake, akaenda akamwambia Herode, huyo ulionaye sio mke wako, na hivi na vile na hivi na vile. Alibaki salama, kikaitishwa kichwa chake. Yohana akachinjwa. Kwa nini? Kwa sababu aliondoka kwenye kusudi. Kwa hiyo urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kusudi. Baki kwenye mahali ambako Mungu amekuweka. Mungu amekupa wokovu, kaa kwenye wokovu, utaishi maisha marefu. Jambo la nne, umri hauzuii kulijua kusudi lako. Umri hauzuii kulijua kusudi lako. Ukishagundua unachotakiwa kufanya ni kuanza hapo hapo kwamba kusudi langu ni nini. Anza kuliishi kusudi lako. Hapo kuna wengine Mungu anataka watumie kwa ishara na miujiza. Wewe kijana, funga, omba, nenda hospitali, ombea wagonjwa na Bwana atawaponya. Jambo la tano, kwenye kusudi lako ndiko uwanja wako wa nyumbani au uwanja wa kujidai. Kwenye kusudi lako. Yaani kuna mimi niongee jambo hili. Kusudi alilonikusudia Mungu ni kumtumikia Mungu kwa huduma hii ninayoifanya, huduma ya kichungaji. Nilikuwa ninafanya kazi serikalini, ninapata mshahara, lakini haikuwa uwanja wangu wa kujidai, kwa sababu nilikuwa sijafika kwenye kile ambacho Mungu amekusudia. Lakini kwa sasa ninayafurahia maisha kwa sababu niko kwenye kusudi la Mungu. Nilipata pesa lakini sikuwa na amani ya moyo. Nikaona okay, labda inawezekana ni ujana, sijaelewa, hebu ngoja nioe. Nikaoa, bado nikaona sipati furaha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana kusudi lake. Inawezekana unaishi maisha ambayo hauna furaha ndani yako, haujakaa kwenye kusudi lako. Ukiwa ndani ya kusudi lako ni mahali ambapo utasikia raha. Nasema utasikia raha. Nasema utasikia furaha. Pesa haileti furaha. Kuna watu wana pesa ila hawana furaha kwa sababu hawapo kwenye kusudi. When you are out of the mission of the Lord, you cannot feel happy ever. Hauwezi ukajisikia furaha ukitoka kwenye kusudi la Mungu. Huduma, Yesu anawaita vijana. Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, lakini wengine wanakataa. Wanaokataa huduma na utumishi wanapitia maisha ya tabu sana. Lakini ukiwa ndani ya maisha ya utumishi, kuna watu wanasema maisha ya utumishi ni magumu sana. Ni magumu, lakini ukiwa na Yesu, nasema uko salama. Haleluya. Kwa hiyo kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani, ndiko mahali pa kujisikia comfortable. Inawezekana nikawa sina pesa, lakini uwezo wa Bwana ukiwa ndani yangu, Bwana anatenda miujiza. Haleluya. Kaa kwenye kusudi la Mungu, utauona uwezo wa Bwana. Jina la Bwana na libarikiwe.
Jambo la sita, kila aliyezaliwa ana kusudi. Kila aliyezaliwa ana kusudi. Nizungumze kibaiolojia zaidi, kisayansi zaidi. Ili upatikane wewe, kuna milioni 20 waliokuwa wanagombania waje duniani, lakini Mungu akakusaidia wewe ukafanikiwa kuweza kupatikana kama mtoto. Maana yake ushindi wako umebeba kusudi la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kila aliyezaliwa ana kusudi. Tafuta kusudi lako, usikaekae tu. Muulize Mungu, nataka nifanye nini? Mimi nilipomuuliza Mungu nataka nifanye nini, Mungu akaniambia. Haleluya jamani, haleluya. Mimi sikuzaliwa nifanye kazi serikalini, sikuzaliwa. Inawezekana sikushauri wewe uingie, hapana. Ninataka nikushauri utafute kusudi. Inawezekana kwenye kazi hiyo hiyo unayofanya, kwenye biashara hiyo hiyo unayofanya, ukalitimiza kusudi la Bwana. Kama unanielewa sema amen. Bwana akaniambia mwenyewe kwamba mimi nimekuhitaji wewe, utateseka sana, nimekuhitaji. Haukuzaliwa kwa ajili ya jambo hilo, umezaliwa kwa ajili ya jambo hili. Mmoja afungua Isaya 42 mstari wa 6. Hicho ndicho kitu ambacho nilimuuliza Mungu. Mungu, mimi nilizaliwa kwa ajili gani? Mungu akaniambia, na ndio maana nasema ninafurahia Isaya 42 mstari wa 6. Karibu msomaji.
42 mstari wa 6 inasema, mimi Bwana nimekuita katika haki,
Huyo ni Bwana ananiambia baada ya maombi. Nimefunga siku 40 nikimwambia Bwana, nini kusudi lako Bwana kunileta mimi duniani? Bwana ananiambia, nimekulia kanisani. Wakati mwingine nilikuwa nadhani labda ni mawazo yangu, labda ni kwa sababu nilisikia sikia habari za wito sana, lakini Bwana ananijibu. Karibu, endelea mpaka nitakapokuambia tosha.
nami nitakushika mkono.
Naomba urudie tena.
Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba za kufungwa. Mimi ni Bwana, mimi nitarudia mstari wa 8. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Amen. Kwa hiyo tunaona Mungu ananiambia, wewe umezaliwa, nimekuita katika haki, nitakushika mkono, usiogope. Naogopa maisha, usiogope. Kama ni maisha nitakutunza, kama ni adui nitakulinda, usiogope. Na nimekupa kazi hii. Kila aliyezaliwa amepewa kusudi. Bwana analo kusudi kwa ajili yako. Nasema Bwana analo kusudi kwa ajili yako. Kwenye hicho unachokifanya, Mungu ana mission. Jamani, haleluya. Mungu ana kusudi hapo kila aliyezaliwa. Jambo lingine la saba, Mungu ameamuru baraka yake iende kule lilipo kusudi lako. Mungu ameamuru baraka yako iende kule lilipo kusudi lako. Yaani mahali ambapo kusudi lako liko, Mungu ameamuru baraka. Kuna watu wanapambana na maeneo. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, Ibrahimu amekaa kwao, lakini Ibrahimu anaambiwa toka wewe. Anaelekezwa kwenye kusudi la Mungu. Mungu anakuelekeza uende kwenye kusudi lake. Nasema kule ambako Bwana ameziamuru baraka zake ni kwenye kusudi lako. Ukikaa kwenye kusudi ambalo Mungu amekuumbia, utaziona baraka za Bwana. Nasema utauona uwezo wa Bwana. Uliza unachokifanya, Mungu, hili ni kusudi lako? Maana kama ni kusudi la Mungu, baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Kama unanielewa sema amen. Jiulize, ili usiwepo tu, ili uishi, maana yake Mungu ameamuru baraka zikufuate kule uliko. Kwa hiyo ni vizuri uweze kufahamu kama ambavyo Ibrahimu alifanya. Jambo la 8, maisha halisi huanza pale ambapo utagundua kusudi lako. Maisha yataanza, maana yake unaanza kuliishi kusudi la Mungu. Maisha halisi, mengine sio halisi, is just a fake life.
Maisha halisi huanza pale ambapo utagundua kusudi lako. Ukiligundua kusudi ndio unaanza kuishi. Jiulize wewe ulivyo, unaishi kwenye kile ambacho ndicho Mungu alichokusudia. Maisha halisi huanza pale ambapo utagundua kusudi. Mimi nimehangaika sana, nimehangaika sana. Ukiniangalia hivi, mimi pamoja na kuwa na kazi serikalini, nilikuwa nataka niwe mwanajeshi JWTZ. Wananiambia tuende kwenye askari, baba yangu alikuwa askari. Nikasema hapana, mimi nataka niingie JWTZ. Lakini maisha halisi yapo pale ambapo kusudi lilikuwa sio mimi niende jeshi. Mimi nimefika mpaka kwenye interview ya jeshi. Bwana tusaidie sana. Nimefika, lakini Bwana ananiambia sio kusudi lako. Sijakuumbia jambo hili. Sifa na vigezo vyote ninavyo. Haleluya. Jamani, haleluya. Unaweza ukawa na sifa na vigezo lakini haupo kwenye kusudi la Mungu. Mungu akufungue macho ulijue kusudi lake. Maisha yanaanza pale utakapogundua kusudi. Hapo ndipo unaanza kuliishi kusudi. Na inawezekana leo ligundue kusudi lako kwa jina la Yesu. Nasema uligundue kusudi lako kwa jina la Yesu. Kwamba Mungu, mimi nimewaambia mstari ambao Bwana aliniitia nikagundua, kumbe mimi sio wa huku na niko katika jambo hili la utumishi, ninafurahia. Kuna watu hawafurahii maisha kwa sababu wamekataa utumishi. Nikwambie neno la Mungu linasema hivi katika Luka sura ya 10 mstari wa 2, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Wewe ni mtendakazi, unakataa kazi, na ndio maana hauishi, unateseka. Mungu anakuita utoke kwenye mateso ili kwamba uanze kuishi. Bwana ni mwema na mwaminifu. Tulia kwenye kusudi la Bwana, utauona uwezo wake. Ishi kusudi la Mungu, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo maisha halisi halisi, kuna watu niliwaambia hawaishi. Nikimuuliza mtu hapa, unavyoishi wewe ndio kusudi lako? Mungu alikuumbia ufanye hicho unachokifanya. Mimi naendesha bodaboda, ni sawa, sikatai, ni kazi, naheshimu. Mungu amekusudia hilo. Nimekuambia mimi nilikuwa nafanya kazi serikalini, lakini nilikuwa napata mshahara, sina raha, sina amani. Yaani napata, kuna wakati nikaamua kuchukua pesa. Bwana tusaidie sana, pesa. Sijui kama kuna simu kama hiyo leo. Najaribu kutafuta ila sijawahi kuona. Ukipiga hiyo simu, si zinahitaga milioni mbalimbali? Si zinahitaga milioni mbalimbali ya kwenye audio, si ndio? Umewahi kuona simu ambayo ikipigwa kinachoita ni picha ya video? Kama umewahi kuona, punga mkono wako namna hii. Sasa wakati zinatoka, nikaenda Dar es Salaam Mlimani City, nikusanya mihela nikasema labda nikichukua simu kali nitapata raha. Ujana. Nikaona pana, labda sijisikia amani, labda niende kujenga. Nikaenda nikajenga nyumba, bado sijisikii raha. Raha ya maisha haipo kwenye vitu, raha ya maisha ipo kwenye kusudi la Bwana. Nasema kwenye kusudi la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo maisha halisi yalianza pale. Unajua maisha ya kitumishi tunapita kwenye mapito yapo, sikudanganyi, yapo, lakini katikati ya shida nasema tunapasua raha, maana Bwana yuko pamoja na sisi. Ishi kusudi la Bwana, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Jambo la tisa, muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa au unapoishi pamebeba kusudi lako. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pamebeba kusudi lako. Yaani ni kwa nini umezaliwa huko, pamebeba kusudi lako. Yesu ni kwa nini anazaliwa Israeli? Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa au unapoishi pamebeba kusudi lako. Nikufungue macho ili unapoishi pale uelewe kwa nini unaishi pale. Nilikwambia hivi, kama usipoyajua mambo haya, you can be existing not living. Yani utakuwepo. Kwa nini upo kwenye mtaa ambao upo? Upo kwenye mtaa kwa sababu ya kusudi la Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Namkumbuka mtu Mmoja, binti mmoja akawa anafanya kazi za ndani kwa bibi wa Naamani au mke wa Naamani anafanya. Naamani akawa na ukoma, kwa sababu yule anaishi pale, akamwambia yuko nabii Samaria atakayeondoa ukoma huu. Mahali ambapo Mungu amekuweka, kazi ambayo Mungu amekupa, maana yake Bwana anataka alitimize kusudi lake. Waliokombolewa na waseme amen. Kwa hiyo muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pamebeba kusudi lako. Unapoishi pamebeba, usiogope. Mimi Bwana nimezaliwa huku, nikwambie pamebeba kusudi lako. Bwana atusaidie sana. Yesu akazaliwa Israeli. Kwa nini alizaliwa Israeli? Kwa nini hajazaliwa Tanzania? Yesu alizaliwa Israeli kwa sababu ya kusudi. Kusudi, Israeli wana mateso yao wakati wa Warumi ndio wanatawala dunia, walikuwa na mateso ya kuwatundika wapi jamani? Ya kuwatundika watu wapi jamani, wakosaji? Msalabani. Kwa hiyo Yesu kwa sababu inatakiwa afe msalabani, azichukue laana, ilibidi azaliwe kwenye eneo lile. Mungu ameruhusu azaliwe kule. Tanzania hatuna adhabu hizo, si ndio? Angezichukuaje dhambi zetu? Amelaaniwa mtu yule angikwaye msalabani. Kwa hiyo kuna mahali Mungu alipokuweka, anataka ulitimize kusudi lake. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Mimi kwenye mazingira niliyozaliwa, Mungu aliruhusu nizaliwe hapa. Sikubali kubali vitu kijinga, ovyo ovyo tu. Ni msimamo hivi. Nini? Nilipozaliwa pamebeba kusudi. Ukisema pawezekani, ninasema panawezekana kwa jina la Yesu. Kwa nini nasema vile? Mazingira niliyozaliwa, sikubali kushindwa, sikubali. Yaani mpaka nikuone wewe ni mbabe kwangu. Hamna hiyo. Kidunia dunia tulikuwa zinapangwa nini jamani? Ngumi. Sikufundishi, ila ninasema kwa habari ya maisha ya kale. Yale mazingira yakanitengeneza. Leo Bwana ameniruhusu nifanye kazi ya Bwana. Shetani akija lazima apigwe za moto. Nasema lazima apigwe za macho. Haleluya. Na hata kazi niliyokuwa naitaka, Bwana akaniambia, you are not a soldier in this world, you are a soldier in heaven kingdom. Wewe sio mwanajeshi katika ulimwengu huu, wewe ni mwanajeshi katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana Bwana ametuweka ili tuweze kulinda. Haleluya. Kama walinzi tukisimama na kumwomba Bwana, mazingira ulipokulia yanakuchonga, yanakutengeneza ili uishi kusudi la Bwana. Kama unanielewa sema amen. Jambo la 10, kusudi lina uwezo wa kubadili au kung'arisha jina. Kusudi lina uwezo wa kubadili au kung'arisha jina. Kusudi, kila unachokifanya fanya kwa uaminifu. Daudi akawa anachunga vikondoo vyake vichache, lakini jina lake likang'arishwa. Kila unachokifanya kifanye kwa uaminifu. Mungu atakusaidia huko uliko. Nasema Bwana atakukuza. Daudi akachunga vikondoo vichache, lakini kwa uaminifu. Alipokuja dubu akararua, alipokuja simba akararua, jina lake likang'arishwa. Bwana wa Bwana tusaidie. Yusufu akatembea kwa uaminifu, anasema mambo ya nyumba ile yakafanikiwa kwa Potifa. Kwa nini? Yusufu alikuwa anajituma, anaamka asubuhi na mapema. Pale Mungu amekuweka, maana yake Mungu analing'arisha jina lako. Nasema fanya kwa uaminifu, maana kwenye eneo uliloko Bwana na kusudi lake. Haleluya, haleluya. Jambo la 11, shetani hamtafuti mtu bali hutafuta kusudi alilobeba mtu. Shetani hamtafuti mtu, anatafuta kusudi alilolibeba. Kama umebeba kusudi, shetani anakutafuta. Nikupe mfano. Kuna mtu anasema vita vimezidi nini nini. Usiogope vita. Vita vipo kwa sababu unaliishi kusudi la Mungu. Tumwangalie Sauli. Alimtafuta Daudi kabla ya kupakwa mafuta. Jamani, Alimtafuta Daudi kabla ya kupakwa mafuta? Kanisa. Sauli mfalme alimtafuta Daudi kabla ya kupakwa mafuta? Hapana. Kwa nini? Shetani hamtafuti mtu. Shetani analitafuta kusudi alilolibeba mtu. Daudi alipopakwa mafuta, shetani akataka ayaangamize yale mafuta yasiendelee. Hata Yesu Kristo akataka auawe akiwa bado mtoto mchanga kwa sababu ya lile kusudi alilobeba. Hata Musa akataka auawe akiwa bado mtoto mchanga kwa sababu ya kusudi alilobeba. Shetani hatafuti mtu, shetani anatafuta kusudi ulilobeba. Ukiona dhambi na kukimbilia, elewa Bwana ameweka kusudi lake ndani yako. Epuka dhambi, utakuwa salama. Utaishi. Ukifanya dhambi umekufa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Shetani anatafuta mafuta uliyobeba. Mafuta uliyobeba ndio yanayowindwa. Ukiona unakutana na vita nyingi, usiogope. Haleluya. Jamani, haleluya. Jambo la 12 na la mwisho, kuhifadhiwa kwako katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kusudi. Kuhifadhiwa kwako katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kusudi. Mwenye kusudi, ulinzi wa Mungu umehakikishwa. Yaani Mungu anamlinda mwenye kusudi. Jina la Bwana na libarikiwe. Yesu akaepushwa na hatari, akakimbizwa Misri. Kwa nini? Aepuke hatari, kwa sababu huyu mtu amebeba kusudi. Kwa hiyo elewa kwamba aliyebeba kusudi anahifadhiwa, anaepushwa na hatari mbalimbali. Mungu amekuepusha na hatari mbalimbali kwa sababu una kusudi la Bwana. Ni wangapi wenye umri wako wamekufa? Unapoishi elewa, nina kusudi la Mungu, na kusudi lake ni tupeleke habari njema. Kusudi la Yesu ni ili kwamba ulimwengu uokolewe. Kusudi la Musa ni ili kwamba wana wa Israeli watoke utumwani. Kusudi lako Mungu anakutunza ili umfikie yule jirani yako. Huo ni umisheni kwa kujitoa kwa pesa zako. Ndio maana Mungu ameruhusu ufanye kazi unayoifanya, na ndio maana unasema kuna sadaka ya umisheni. Nini? Mungu amekuepusha na hatari, Mungu amekuepusha na hasara, ili kwamba ile faida uje uilete kwa Bwana. Ndio maana Bwana amekuhifadhi. Nasema Mungu akusaidie usimame kwenye neema yake, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Andiko la mwisho, tufungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16. Naomba aliyepata asome tafadhali.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16.
Na
Biblia inasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
wote tuseme ole wangu nisipoihubiri Injili. Kusudi la Mungu kukuacha hai, kusudi la Mungu kukuhifadhi, kusudi la Mungu kukuruhusu ufanye unachokifanya, kusudi la Mungu kukung'arisha, kusudi la Mungu kukutunza, kusudi la Mungu ni kwamba uihubiri Injili. Mtume Paulo anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Ili uishi, hakikisha unaihubiri Injili. Nasema ili uishi, hakikisha unaihubiri Injili. Tumesoma kwenye Wafilipi, anasema kuishi ni Kristo. Yaani kama unaishi, ishi kusudi, na kufa ni faida. Mungu akusaidie hubiri Injili ya Yesu Kristo. Mahali uliko, usikubali ukachezewa chezewa ovyo. Usikubali ukaonewa. Usikubali ukakosea, kwa sababu umewekwa pale uihubiri habari njema. Mungu akusaidie uelewe jambo hili, utakuwa salama. Nasema utakuwa salama. Nasema utakuwa salama. Kusudi la Mungu ni watu waokolewe kutoka dhambini. Ukiyafanya hayo, Mungu Salama. Mungu atakusaidia zaidi ya hivi na zaidi sana uzima wa milele. Mungu akusaidie lijue kusudi lako ili uanze kuishi. Kama unatamani ulijue kusudi lako, punga mkono wako namna hii. Simama kwa miguu yako, sema ee Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante Yesu kwa neno lako. Ee Bwana, nimesikia leo ili kwamba niweze kubadilika na kuliishi kusudi lako. Ninatubu Yesu, ni muda mrefu nimesogeza siku, lakini leo umenisaidia kusema nami niishi kwa ajili yako Kristo, ili kufa kwangu kuwe faida. Ee Yesu, ninaahidi nitafanya umisheni, nitakutumikia kwa akili zangu, kwa mali zangu, kwa mwili wangu, kwa fedha zangu, kwa akili zangu, kwa nafsi zangu. Ee Yesu, asante kwa neno hili ulilosema nami wakati huu. Ninakushukuru. Tangu leo ninaahidi kuanza kuishi kusudi lako. Ninakushukuru Yesu kwa neema hii. Mshukuru Bwana kwa maneno yako sasa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Ninatamka baraka kwa watoto wako. Natamka neema na kibali chako. Natamka neema na uweza wako katika jina la Yesu. Ninatamka ushindi wako Bwana. Natamka uweza wako Bwana. Wewe ni Baba mwema na hakuna kama wewe. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, ninajiacha mbele zako Baba, pokea sifa na heshima, maana hakuna kama wewe. Ninakutukuza Bwana, kusema nasi kwa habari ya umisheni, kusema nasi kwa habari ya kusudi letu. Ee Yesu tusaidie, ee Yesu tuwezeshe, katika jina la Yesu Kristo. Msaidie kijana yule, msaidie mama yule, msaidie binti yule, katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini Bwana, pokea sifa na utukufu kwa kuwa umewasaidia watoto wako walio mbali na walio karibu kuanza kuishi kusudi lako, kuanza kuishi kusudi lako. Ninaharibu kila roho ya giza, ninaharibu kila roho ya kukosea katika jina
Asante Bwana, asante Yesu, asante tena, asante Jemedari, asante Simba Kariana, asante Baba Taitewa, Amara Bena, asante Bwana, asante tena, asante Yesu, Mianda Musita, Rasa Taita Joa, Ramasita Bwana, Araka Taiwa Baba, Arianda Rebea, Amana Ruwaja, watoto wako, Ramasita Baba, Rasa Taita Joa, Mianda Musita, Araba Baba, Araka Taiwa, Araba Baba, Araba Sita, Araba Baba, Araka Taiwa, Arianda Sita, Arianda Joa Shira, Arianda Joa Sama, Arianda Simba Kariana, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya neno lako, asante Bwana kwa ajili ya neno lako, asante Bwana.
katika jina la Yesu.
Rama sita rekea, rasa kaita rama sita, rasa kaita rekea, rikataiwa soa sama, rama sata baba, rakataiwa sawa, elekea, elekea, elekea rama sita, elekea, elekea, rasa kaita joa, rasa kaita mamba, rianda rama sita, rianda joa sama. Asante Bwana, asante Baba, asante Toa, asante Bwana, asante tena, asante Yesu, asante Toa, asante Mungu wetu, arakasata, azakaida, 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 elekea, ramasita, arakataiwa, arianda Taika Jodai, Alama Sita Soa Sama, Arisa Taika Soa Jia, Ariana Lewekea, Ariba Baba Tena, Rasa Taika Tena, Rama Sita Tena, Yana.